Sasa Ramadhani alipata majanga matatu ndani ya siku moja. Alipata virusi vya ukimwi, aliachana na mke wake baada ya kugundua mke wake anayemwamini sana anamchiti, lakini pia Ramadhani alifukuzwa kazi ambayo alikuwa anaitegemea sana. Sasa hii ni true story, lakini pia usijiulize sana Ramadhani ilikuwaje kwaje akapata hivyo vitu. Mimi hapa nipo kwa ajili ya kukusimulia. Lakini pia kabla sijaendelea, unaweza ukasubscribe, ukanifollow katika mitandao yangu ya kijamii, natumia DMD Vision, Instagram, TikTok, Facebook natumia Daudi Angelo. Sasa Ramadhani alikuwa anaishi na mke wake Mwasiti. Ndoa yao ina mwaka mmoja, lakini walikuwa hawajafanikiwa kupata mtoto. Ramadhani alikuwa anafanya kazi kwenye kiwanda cha engine, cha kutengeneza engine. Yaani kinatengeneza engine za kila aina, engine za mashine, kila aina ya engine unayojua wewe. Sasa Ramadhani alikuwa anamchiti mke wake, lakini sio sana kama ilivyo kawaida kwa wanaume, unachiti lakini sio sana. Ramadhani ana gari aina ya Passo. Leo bwana Ramadhani ameamka akiwa anajihisi ovyo sana, lakini anajihisi ovyo tangu juzi. Yaani ameanza kujisikia vibaya tangu juzi. Anajihisi mwili umechoka sana, lakini siku zinavyozidi kwenda anazidi kujisikia vibaya. Jana alienda kupima malaria akajikuta akaambiwa na nesi malaria hana wala UTI. Yaani kiufupi magonjwa haya ambayo tunayajua alikuwa hana hata ugonjwa mmoja. Sasa leo Ramadhani ameamka asubuhi akajiandaa fresh kama kawaida yake, akaenda kazini. Kawasha gari akaenda kazini akiwa na stress sana, akiwa anawaza anaumwa nini, kwa sababu ni hali ambayo anajaribu kuvumilia kwamba itaisha, lakini haivumiliki. Sasa amefika kazini akawa anafanya kazi lakini kiuchovu sana. Sasa hiyo siku bosi wake alikuwepo yupo kazini. Wakati akiwa anafanya kazi alikuja mteja mmoja akilalamika kwamba ametengenezewa injini lakini ametengenezewa vibaya. Bosi akabidi amuulize yule mteja, alikutengenezea nani? Bosi yule mteja akaonyesha moja kwa moja kwamba alimtengenezea Ramadhani. Bosi alimkaripia sana. Huyo bosi ni Mchina, kama unavyojua Wachina inakuwa tu nashindwa kuelewa. Mchina ikabidi amuulize Ramadhani, kwa nini umemtengenezea injini vibaya na sio kawaida yako? Tangu juzi nakuona ni mtu ambaye unafanya kazi kizembe sana, shida nini Ramadhani? Ramadhani akawa hana majibu ya kueleweka, hana majibu ya kueleweka. Wakati huo yule mteja analalamika sana. Bosi alipata hasira akaamua kumfukuza kazi Ramadhani hapo hapo, akampa barua ya kumwachisha kazi Ramadhani. Ramadhani akiwa hana cha kujitetea wala ajui afanye nini, ikabidi atoke akaenda kwenye gari lake moja kwa moja akarudi nyumbani akiwa na mawazo sana, aelewe anafanya nini. Amefukuzwa kazi lakini pia anaumwa na hajui anaumwa nini, yani hali inazidi kuwa mbaya kadri muda unavyozidi kwenda. Sasa amefika nyumbani akamkuta mke wake ni kama mwanamke ambaye alikuwa amejiandaa kama ana safari hivi. Mke wake akamwazima gari Ramadhani. Ramadhani ikabidi ampe ufunguo wa gari huku akijiambia moyoni kwamba akirudi atamuelezea kilichomsibu. Mke wake akachukua ufunguo wa gari akaondoka akaenda na safari yake. Sasa Ramadhani wakati amebaki nyumbani ikabidi ajishauri aende tu akapime ukimwi. Akaenda famasi, akafika famasi, akaingia paka kwa mfamasia akampima, ukafika akajielezea anachojihisi, lakini pia famasia akamshauri pia apime kama alivyojishauria akiwa nyumbani. Mfamasia akampima afu akamwambia subiri hapo nje majibu. Sasa wakati Ramadhani yuko nje anasubiria majibu, gari yake ile ile Passo, plate number, kila kitu ikawa inakuja pale pharmacy. Ramadhani akawa anashangaa mke wake amejuaje kama amekuja pharmacy. Ile Passo imefika pale pharmacy, akashuka mshikaji mmoja charobaro sana, tena akashuka upande ule ule wa dereva. Ramadhani alishangaa sana. Sasa wakati anashangaa, nesi akawa anamuita Ramadhani kwenda kuchukua majibu yake. Sasa wakati Ramadhani anaenda kuchukua majibu, ndio naye jamaa, ndio wakati huo huo mshikaji anaenda pharmacy. Sasa wakafika usawa mmoja wa nesi, Ramadhani pamoja na huyo mshikaji. Yule mshikaji akaelezea shida yake. Shida yake ilikuwa ni kwamba anahitaji kondom. Ramadhani alishangaa sana. Moja kwa moja picha ni kwamba huyo mshikaji yuko na mke wake, tena mazingira ya kutatanisha.
Ni kwamba mke wake anamchiti. Sasa yule mshikaji akachukua kondomu akaondoka, lakini pia nesi akachukua nafasi ya kumpa majibu yake. Ramadhani akaamua akampa majibu, akampa na ushauri wa kutosha sana. Ni kwamba Ramadhani ameathirika. Sasa Ramadhani amegundua kwamba mke wake anamchiti, lakini pia Ramadhani ameathirika, lakini pia Ramadhani amefukuzwa kazi. Sasa drop hapo kwenye comment, ungekuwa ndo Ramadhani ungefanya nini? E bwana, hii ni DMd Vision, usiache kusubscribe, lakini usiache kunifollow kwenye mitandao yangu ya kijamii.